Rafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Sisi sote tunataka kuwa na furaha, sio? Naweza kusema kwamba ukitaka kujua kitu cha kimsingi ambacho kila mtu anakitaka, utagundua kwamba watu wanataka kuwa na furaha. Tunataka kufurahia maisha yetu na tuwe na furaha, na mitazamo yetu ni muhimu sana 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 sana. Na nitawaambia jambo ambalo huenda hamtaliamini kwa sasa, lakini natumai mtaendelea kuliamini kidogo kidogo kadri muda utakavyoyoma katika wikendi hii. Naamini kwamba si hali ngumu za maisha ndizo hutufanya tusiwe na furaha. Sasa sisemi kwamba hali hizo si za kutia uchungu na si ngumu na si changamoto kwetu, na bila shaka zinaweza kuiba furaha yetu tukiziruhusu, lakini siamini kwamba ni hali za maisha yetu ndizo hutufanya tusiwe na furaha. Nafikiri ni mtazamo wetu wa hali hizo. Kuna yeyote atenda nami ndani zaidi ya mada hii usiku wa leo? Ni mtazamo wetu wa hali zetu ndio unaotufanya tusiwe na furaha. Huenda mmesikia nukuu hii ya Viktor Frankl ambaye alikuwa mwathiriwa wa maangamizi ya Wayahudi. Alisema, wanaweza kuninyang'anya vitu vyote nikiwa hapa, heshima yangu, chakula, haki zote ambazo mwanadamu anapaswa kuwa nazo, lakini kitu kimoja ambacho hawawezi kuninyang'anya ni uamuzi wangu wa kuwa na mtazamo mzuri. Ni ukweli kabisa kiasi kwamba ikiwa mimi na wewe tutafanya tu uamuzi wa kuwa na mtazamo mwema, na mtazamo mwema inamaanisha unaweza kuchukua hali mbaya na useme, unajua sipendi hali hii, lakini naamini nitafaidika nayo, nitajifunza kitu, nitakuwa nikipitia hali hii na mwishowe itapita, itaisha. Na wangapi kati yenu wanafahamu kwamba ukishapitia hali ngumu, kwa kawaida utabadilika na uwe mtu mwenye hekima ya kiwango cha juu zaidi? Na je, si mmegundua kwamba utamjua Mungu kwa undani zaidi wakati huo? Basi, kabla sijaingia katika hotuba ya mlimani ambayo ndiyo mada ya mahubiri yangu wikendi hii, yaani hayo mambo mazuri ambayo Yesu alisema alipohubiri kile tunachoita hotuba ya mlimani, nataka nitoe utangulizi mdogo ili niwaweke mahali nataka muwe. Kwanza kabisa, nafikiri sisi sote tunaweza kusema bila kusita kwamba Yesu alikuwa na nguvu alipokuwa hapa duniani. Alidhihirisha nguvu yake, alitembea katika nguvu. Kulikuwa na uponyaji na miujiza, na ukweli ni kwamba alikuwa na nguvu nyingi, na tunasoma katika Injili kwamba alitembea na nguvu ilikuwa inatoka kutoka kwake. Mwanamke mmoja alimfuata na alimgusa tu kwa imani na akaponywa. Na Biblia inasema kwamba Yesu alihisi adili au nguvu ikimtoka, na alisema, nani amenigusa? Kwa hivyo haikumbidi afanye jambo lolote. Alikuwa na nguvu nyingi kiasi kwamba mtu yote mwenye imani aliweza kunufaika nayo, aliweza kuipokea. Lakini baadhi ya tafsiri zinasema adili ilimtoka, zingine zinasema nguvu ilimtoka. Na neno adili ni neno la kusisimua sana, kwa sababu hotuba hii ya mlimani ambayo tutaangazia wikendi hii inazungumzia maadili ya Kikristo, maadili ya nafsi, maadili mema ya nafsi zetu ambayo huachilia nguvu ya Mungu iliyo ndani yetu ili idhihirike maishani mwetu. Nguvu ya Mungu si yake peke yake, nguvu ya Yesu si yake peke yake, nguvu ya Roho Mtakatifu si yake peke yake. Mungu ametupatia nguvu yake na sisi pia. Una nguvu ya Mungu ndani yako wewe kama mtu amwaminie Yesu. Si kwamba huna nguvu, una nguvu. Nimesema si kwamba huna nguvu, una nguvu. Unajua, mojawapo ya mambo ambayo Paulo aliombea ni kwamba watu wafahamu nguvu walionayo hao kama watu wamwaminio Kristo. Na kwa hivyo nataka kuhakikisha kwamba usiku wa leo utajua kwamba nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inaishi ndani yako. Ikiwa wewe ni mtu aliyeokoka, nguvu ya Mungu, nguvu ile ile iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu. Jamani, nguvu ile ile iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu inaishi ndani yako ikiwa wewe ni muumini. Biblia inasema nguvu hiyo huleta uzima, si katika mwili wako tu, bali katika kila kitu maishani mwako. Kwa hivyo tunahitaji kufahamu kwamba tuna nguvu, tusijione sisi ni watu duni na tujionee huruma. Na unajua, tumezoea sana kujionea huruma. Maskini mimi, nina tatizo. Tunahitaji kugundua kwamba tuna nguvu ya Mungu upande wetu. Unajua, huwa tunanukuu maandiko haya, yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye duniani. Katika mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo atupendaye. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Lakini unajua nini? Unaweza kuwa na mazoea ya kunukuu kitu kiasi kwamba hata usijui kama unakiamini au la. Tunahitaji kutafakari kwa muda wa kutosha na tujiulize, je, kweli naamini kwamba naweza kupokea nguvu ya Mungu? Sasa, eti kwa sababu unaweza kupokea kitu. Sasa nisikilizeni, eti kwa sababu unaweza kupokea kitu haimaanishi kwamba Mungu atakiachilia maishani mwako. Na hapo ndipo Wakristo wengi wanachanganyikiwa kwa sababu wanasikia kuhusu yale wanayoweza kupokea katika Kristo na kwamba ahadi zote za Mungu ni zao na nguvu zote ni zao na vitu vyote wanavyoweza kupokea, lakini bado hawawezi kufaidika navyo maishani mwao. Na nitawaambia kwa njia wazi kadri ninavyoweza kuwaambia kwamba haya yote hutegemea kiwango chako cha ukomavu wa kiroho na kama uko tayari kukua katika Mungu na uwe kama Kristo katika sifa zako na utu wako. Neno adili linapatikana mara 7 katika Agano Jipya na mara 3 linatafsiriwa kutoka kwa neno la Kigiriki dunamis ambalo limetafsiriwa kama nguvu. Ni neno lile lile linalopatikana katika Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu au dunamis akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hivyo ni mara 3 neno hilo dunamis halijatafsiriwa kama nguvu, bali limetafsiriwa kama adili. Na basi kutokana na hiyo tunajifunza kwamba kimsingi nguvu na adili ni kitu kimoja. Na mara 4 neno adili limetafsiriwa kama ubora wa hali ya juu, lakini maana yake hasa ni ubora wa nafsi. Je, mnajua jinsi ilivyo vizuri kuwa na nafsi bora? Kuwa na ubora kwa ndani, kuwa na maisha bora ya ndani, kuwa na fikira bora. Niliandika wazo hilo hivi: ikiwa hatuna maadili, hatuna ubora katika sifa zetu, basi hakuna maadili au nguvu itakayodhihirika maishani mwetu. Kwa hivyo, ingawa nina nguvu hiyo ya Mungu ndani ya nafsi yangu, Mungu hataachilia nguvu hiyo kwangu ila nikionyesha kwamba naweza kuiwajibikia kama inavyotakiwa. Je, unajua mtoto mchanga akipewa nguvu nyingi ataitumia kwa mahitaji yake ya kibinafsi peke yake? Ukifikiria kifungu kama maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Biblia Amplified inasema nidhamu na kujidhibiti mwenyewe. Watu tumia nguvu hiyo kwa njia gani? Kwa kawaida wanaitumia kupata kile wanachotaka. Tunapaswa kutumia nguvu hiyo dhidi ya adui, kumzuia yeye na ufalme wake wa giza wasiibe baraka za watoto wa Mungu. Wanachukua upendo na wanajipenda hao wenyewe badala ya kuwapenda watu wengine, ambayo ndiyo kitu tunachopaswa kufanya. Na wanachukua kujidhibiti na badala ya kujidhibiti hao wenyewe wanajaribu kudhibiti watu wengine. Kwa hivyo tunahitaji sana kuelewa maana ya mambo haya yote na tuanze kuyatumia katika maisha yetu sisi wenyewe. Sifa zetu ni namna ya tabia zetu za kawaida, ni vitendo tunavyotarajiwa kufanya katika hali za kila aina. Ni watu wangapi unawajua ambao huwa na tabia nzuri mradi mambo yanawaendea vizuri, lakini mambo yasipoenda wanavyotaka au kitu kiwaendee mrama, wanakuwa ni kama watu wawili tofauti. Unaona, mtu ambaye amekuza aina ya sifa ambazo Mungu anataka awe nazo anaweza kusalia imara katika kila aina. Amen. Huo ni mfano mmoja tu wa kile ninachozungumzia. Si watu wanaoenda juu tena chini, juu tena chini kulingana na hali zao za maisha na wanafurahi wanapopata kile wanachotaka wala hawafurahi wasipopata kile wanachotaka. Sifa ni kitu kilicho ndani yako. Ni kitu ambacho kiko ndani kabisa ya nafsi yako na kinakuwa utu wako. Si kitu unachowasha na kuzima, kama vile Mungu hawezi kudanganya. Hawezi kudanganya, hawezi kusema atafanya jambo kisha asilifanye. Mathayo 5 mstari wa 1. Naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Sasa Biblia Amplified inakuwa ndefu zaidi katika kila moja ya vifungu hivi vya heri. Kwa hivyo msichoke, lakini mjaribu kuvumilia tu ili mjionee jinsi vifungu hivi vilivyo vya ajabu. Heri wanafuraha wanawavutia wengine, wamefaulu kiroho, wana uzima, furaha na wameridhika wakiwa ndani ya kibali na ukombozi wa Mungu.
Haijalishi hali zao za nje ziko vipi. Wow. Basi nasema haijalishi unapitia nini maishani mwako, unaweza kuwa na furaha na ubarikiwe sana kiasi kwamba watu watakuonea wivu kwa ajili ya jinsi maisha yako yalivyo, haijalishi unapitia nini. Sasa baraka hiyo inaambatana na adili bora au adili ya nafsi inayoitwa umaskini wa kiroho, ambayo inamaanisha kuwa na mtazamo wa unyenyekevu. Watu ambao wanamtegemea Mungu kikamilifu na hawajioni kuwa hao ni bora kuliko wengine. Biblia Amplified inasema, heri walio maskini wa roho, walio wanyenyekevu, wasiojihesabu kuwa wana thamani, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa sipendi tafsiri hiyo. Unajua kuna tafsiri nyingi za Biblia na zote ni nzuri na napenda Biblia Amplified, lakini sitaki mtu yote afikirie kwamba mahali inaposema wasiojihesabu kuwa wana thamani inamaanisha unapaswa kuwa na mtazamo mbaya kujihusu wewe mwenyewe. Haimaanishi hivyo. Nimetafakari jambo hilo na nimeliombea sana, na kutokana na utafiti wangu nina uhakika kwamba maana yake ni watu wasiojiona hao ni bora kuliko watu wengine. Unajua, hapo ndipo tunaingia mashakani. Tunapoanza kuangalia watu wengine na kufikiri mimi ni mwerevu kukushinda, najua mengi zaidi kukushinda, mimi ni bora kukushinda, unajua mimi ni muhimu kukushinda. Na hapo ndipo tunaanza kuwadharau watu na tunaanza kusababisha matatizo mengi. Hebu fikiria kama kila mtu duniani angemheshimu mwenzake bila kujali mtu huyo ni nani. Fikiria jinsi dunia ingekuwa nzuri. Na nitaenda mbio kidogo katika vifungu hivi kwa sababu nitavifunza wikendi hii. Sitafafanua maana ya heri katika vifungu hivi vyote. Basi naendelea na kusema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Huenda mnafikiria eti nini? Tutazungumzia hilo baadaye. Heri wenye upole, wenye utulivu, wenye subira, wenye uvumilivu, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mstari wa 7, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Kuwa mwenye rehema ni sifa ya ajabu kuwa nayo ndani yako. Ni kuwa tayari kumwonyesha mtu rehema badala ya kuwa tayari, unajua, kumkasirikia mtu kile anapofanya makosa. Heri wenye moyo msafi, maana hao watamwona Mungu. Yamkini hiyo ni mojawapo ya vifungu vya heri ninavyopenda zaidi. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mstari wa 10. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na kama kusema hivyo mara moja haijatosha, mstari wa 11 inasema heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Mstari wa 12, furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Kisha ya mwisho, yamkini hiki hakichukuliwi kama kifungu cha heri, lakini nakijumuisha na vifungu hivi vya heri. Vifungu vilivyosalia ni wakati ambapo Yesu anazungumza jinsi wewe ni nuru ya ulimwengu na jinsi tunavyohitaji kutenda matendo mema ili watu wamwone Baba yetu wa mbinguni. Nafikiri kimsingi alikuwa anazungumza kuhusu kutokuwa na ubinafsi na kujifunza jinsi ya kuwapenda watu wengine. Kwa hivyo wikendi hii, Mungu akipenda na kupitia neema na rehema yake, tutazungumzia 9 kati ya mitazamo hii ya furaha. Ya kwanza tutakayozungumzia usiku wa leo ni kwamba wenye mtazamo wa unyenyekevu wana nguvu. Kusema vingine ni kwamba tukiweza kumtegemea Mungu kikamilifu, huo ni msimamo wenye nguvu. Na tukiweza kuwa wanyenyekevu, na hiyo inamaanisha kufanya mambo mengi mbalimbali, na tutazungumzia baadhi ya mambo hayo tunayopaswa kufanya, kwa sababu inaonekana ni rahisi, lakini ukijaribu kuwa mnyenyekevu inamaanisha mambo kama si lazima iwe wewe ndio uko sawa kila wakati. Unaona, sasa napata kelele kidogo tu kutoka kwenu. Unaona jinsi mlivyopiga kelele niliposema muwe wanyenyekevu, mlisema ndio. Bwana asifiwe, ndio tuwe wanyenyekevu. Au inaweza kumaanisha mambo kama si lazima uwe mshindi katika mabishano yote. Unajua kwamba tuchukulia suala hili la kuwa sawa kwa uzito usiofaa? Ni jambo la kushangaza kuona jinsi watu hugombana kila wakati ili wawe washindi katika mabishano.
Jamani, lakini unajua nini? Mtu akikubali kwamba uko sawa, yamkini utanyamaza. Hata hivyo, yamkini bado hafikiri uko sawa. Sasa sijui kama mnajua au hamjui kamusi ya Webster ya mwaka wa 1828 ni nini. Ni kamusi ya kwanza ya Webster. Na nimesahau asilimia kamili, lakini takriban asilimia 70 ya kamusi hiyo ilikuwa ni neno la Mungu. Ni tofauti kabisa na kamusi za wakati huu. Nina nakala yangu ya kamusi hiyo, na ukitaka unaweza kununua yako. Hata si ghali sana, nafikiri ni kama $20 hivi. Basi kamusi hiyo ya Webster inafafanua adili hivi: nguvu, ujasiri, uadilifu, kutekeleza majukumu ya kimaadili na kujitenga na vitendo viovu. Adili ni sharti. Sasa sikilizeni hii. Adili ni sharti itofautishwe na dini, kwa sababu dini mara nyingi huonekana kama matendo ya nje peke yake, ilhali adili ni kitu kinachotoka moyoni. Kwa hivyo mtu anaweza kwenda kanisani, Bwana asifiwe, asante Yesu, Mungu apewe utukufu, haleluya. Anaweza kuimba nyimbo za sifa, anaweza kuweka mikono yake juu, lakini moyoni mwake anamwangalia mtu aliye karibu naye na anasema, sijawahi kuona mtu anayeonekana mjinga kama wewe maisha yangu yote. Anaweza kumwangalia mtu anaimba jukwani na afikirie, wewe ni mwimbaji duni kabisa. Jamani, sasa basi tunayo dini, tumeshikwa na dini, tumeshikilia kanuni fulani na tunaingia kanisani na tunakaa kitako mahali, tunapiga makofi wakati unaofaa na tunasema amen wakati unaofaa, lakini nini kinaendelea ndani yetu? Nini kinaendelea ndani yetu? Ni siri za moyo wako ndiyo Mungu ana haja nazo. Na ikiwa sitafanya kitu kingine wikendi hii, natumai nitawasaidia kuzingatia kwa dhati kile kinachoendelea ndani yenu. Tuna nguvu ndani yetu, inaishi ndani yetu, lakini ili iweze kuachiliwa, Mungu ni lazima ajue tunaweza kuitumia ifaavyo. Watu wengine hawajui kile kinachoendelea ndani yetu, lakini Mungu anajua. Na nasema kitu kilicho muhimu zaidi kwake ni siri za moyo wako. Basi ili niweze kuendelea na ufafanuzi wa kamusi, kamusi inasema adili si kitu ila ni kutii ukweli kwa hiari yako, si kwa ajili ya kitu kingine, bali ni kwa ajili ya upendo wako wa kweli kwa Mungu. Na napenda hiyo. Hatutii neno ili tupate kitu, bali tunatii neno kwa ajili tunampenda Mungu. Yesu alisema, ukinipenda utanitii. Huwa nafanya mambo mengi ambayo kwa kawaida singeyafanya au siwezi kutaka kuyafanya, lakini nayafanya kwa sababu nampenda Mungu na najua kwamba siku moja nitasimama mbele yake na niwajibikie maisha yangu. Na ingawa najua nimefunikwa na neema yake, nitawaambia kitu kimoja, nitajaribu niwezavyo. Na kujaribu kwangu niwezavyo hakutoshi, lakini bado nitajaribu niwezavyo. Nafurahia neema inayofunika udhaifu wangu, lakini hiyo haimaanishi nimekubaliwa kuishi na mtazamo duni na niseme, oh, Mungu ananipenda na unajua atanifunika na... Amen. Nataka kuona wanajeshi wanaomcha Mungu akisimama na wachukue nafasi wanazostahili kuchukua na wasimame mbele ya uwepo wa Mungu na wachukue msimamo dhabiti maishani kuhusiana na uadilifu na waache kulegeza msimamo na kufuata mkondo wa watu wengine walio katika maisha ya kidini na ambao wanalegeza msimamo wao kila wakati. Tunahitaji kusimama imara kwa ajili ya uadilifu. Tunapaswa kuwa na njaa na kiu ya kuwa waadilifu. Adili ni aina maalum ya ubora wa nafsi ambao unajidhihirisha katika sifa kama uvumilivu, kuepuka usherati, kusaidia wengine, subira, unyenyekevu, upole na huruma, mambo kama hayo. Kwa hivyo, kubarikiwa ni kitu cha ajabu.
Kweli ni kitu cha ajabu. Unajua, huwa tunatumia neno hili kiholela sana katika kanisa. Unaendeleaje? Nimebarikiwa. Lakini je, kweli umebarikiwa? Najua ndiyo unaweza kuwa umebarikiwa, lakini je, una furaha? Je, kweli una furaha haijalishi uko katika hali gani? Je, una maisha yenye furaha kiasi kwamba hata watu wengine wanavutiwa na maisha yako? Wanasema, jamani, afadhali ningekuwa na furaha kama mtu huyo. Hapana, mambo si mazuri sana. Ndiyo nimebarikiwa, lakini unajua kwa wiki tatu nimekuwa na hisia za fadhaa na kufa moyo na kutaka kukata tamaa. Hata nilikuwa nimekasirika kwa sababu sikupandishwa cheo niliyokuwa nataka huko kazini. Lakini Bwana asifiwe, nimebarikiwa, nimebarikiwa niingiapo na nimebarikiwa niondokapo. Ndiyo Bwana, huyo ni mimi, mbarikiwa wa Mungu. Jamani, najaribu tu kuwachangamsha kidogo. Heri walio maskini kiroho, wale wanaojua wanamhitaji Mungu. Nataka mfikirie kwa dakika moja kuhusu sikupata nafasi ya kuleta tawi la mpichi, lakini hebu tuseme tu nina tawi la mti wa mpichi hapa juu na lina matunda matatu mazuri ya mpichi yanayoning'inia kwake. Wangapi kati yenu wanafahamu kwamba uzito wote wa matunda hayo umeshikiliwa na tawi hilo? Basi yeye ndiye tawi au mzabibu na sisi ndiyo matunda. Anataka tuzae matunda mema. Tunapaswa kumshikilia na tumtegemee Mungu kikamilifu wakati wote. Tumtegemee Mungu kwa mahitaji yetu yote wakati wote. Na unajua kwa kawaida huwa tunaanza kutembea na Mungu tukiwa na mtazamo wa kujitegemea wenyewe. Wangapi kati yenu wanaweza kusema huo ni ukweli kwamba huwa tunataka kujitegemea wenyewe? Hata wakati mwingine huwa tunapenda kumwambia Mungu jinsi ya kufanya mambo fulani. Je, umewahi kufanya hivyo? Mimi nimefanya hivyo. Mungu, unajua unaweza kufanya jambo hili. Mungu, umewahi kufikiria hivi? Unaweza kufanya hivyo. Na upumbavu wetu unatufanya tufikirie Mungu anaweza kufaidika na ushauri wetu. Unajua, kile tunachopaswa kufanya ni kufikiria kuhusu Mtume Petro alipomkaripia Yesu ili tuelewe jinsi ambavyo tunaweza kuwa wapumbavu wakati mwingine. Heri wenye umaskini wa kiroho, heri walio wanyenyekevu, wasiojihesabu kuwa hao ni bora kushinda watu wengine, wanaotendea kila mtu matendo yenye uadilifu. Unajua, huu ni mtazamo mzuri sana. Ni mtazamo mzuri wa kuleta furaha. Ni mtazamo wa kuona kila mtu ni muhimu. Unaona, nasema huu ni mtazamo mzuri ajabu, kuona kila mtu ni muhimu. Unajua, huenda utamtendea nini? Hebu fikiria mambo unaweza kunitendea mimi. Kwa kweli jambo hili limewahi kutufanyikia. Tumewahi kuendesha gari katika msongamano wa magari baada ya mkutano, na kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na bidii ya kunikatiza ili aondoke mbele yangu mpaka alipoona ni mimi. Mnaelewa ninachojaribu kusema, sio? Kwa hivyo tusiwatendee watu tunaotaka kuwafurahisha kwa njia moja, na tuwatendee wale tunaona ni watu wadogo kwa njia nyingine tofauti, kwa sababu huo ni upumbavu. Mbele ya Mungu sisi sote tuko sawa. Hakuna tena mume wala mke, Myahudi wala Myunani, mtumwa wala mtu aliye huru. Unaona, chochote ulicho nacho na chochote nilicho nacho, chochote unachoweza kufanya ambacho ni kizuri na chochote ninachoweza kufanya ambacho ni kizuri, yote ni zawadi ya neema ya Mungu maishani mwetu.